Kabisa kupitia Mlimani City. Leo niko na mwanangu mkali wanamuita Ice Boy akiwa anatisha na ngoma yake wanaita Jikune, right?
Kama unajikuna.
Kama unajikuna, right?
Yeah.
Ya Ice Boy, una kipi cha kutuambia kupitia hii albamu uliokuwa umeisikiliza kutoka kwa The President Romy Jons?
Romy Jons ni hustler, mmoja kati ya watu ambao wanaijua Bongo Flava since way way, umeisoma. Romy Jons yupo kwenye game ya muziki muda mrefu kabla hata kina Diamond, umeisoma way way, yani hata ukiangalia historia, ukiangalia mawe yake ya zamani, alikuwa anahangaika na Bongo Flava toka kitambo, though ni DJ ambaye kathubutu kufanya album kama kina DJ Khaled, level za international, umeisoma. Ni ma DJ wachache ambao wanaweza kaorganize hivi akafanya collaboration na wasanii wa Nigeria, Uganda, Kenya, Tanzania, wachache, sababu hiyo ni passion, unajua.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu kama Romy inabidi swala kama usichukulie poa, yani ni vitu fulani ambavyo ni vikubwa akafanya. Albamu yake kali sana kwa sababu ina mchanganyiko wa wasanii wengi. Kila ngoma unaosikiliza lazima upate kitu. Unapata tofauti ya muziki, kuna trap, kuna hip hop, kuna dansa, kuna zuku, kuna taarabu. Yaani ni albamu ambayo huwezi kwepa, yani au hamna, huwezi niambia utakosa ngoma 4 5 ambazo utazipenda. Mimi binafsi hata alivyonialika mwanangu njoo, nikaona yeah man, this is great. I have to be there. Kwa sababu nilivyoona list tu ya nyimbo za kwenye albamu yake.
Okay,
Step kubwa kwake.
Okay, ukiona kama hivi Romy Jons ameweza kupata nafasi ya kufanya album, sisi tutegemea album lini kutoka kwako?
Mi album ninayo.
Okay.
Yaani zaidi hata album 3 4 ambazo ninazo kwenye playlist yangu ambazo nimeziweka. Lakini kikubwa ambacho waga spendi nitoe kazi zisiwafikie watu kwa muda. Umenisoma? Kwa kama albamu yangu naona ipo, natengeneza mazingira kama haya, niite watu wengi waone, Watanzania wajue nimetoa album, niuze, isiwe free kwa sababu natumia muda na pesa pia. Kila ngoma unalipa, kila ngoma unafanya mixing unalipa, video unalipa. Kwa hiyo inabidi muziki ushakuwa biashara, unaofanya vitu kama hivyo lazima vilipe, hela irudi. Kwa hiyo unakuta nashindwa kutoa kwa muda kwa sababu bado sija arrange vitu vizuri. Nikisha arrange vizuri nitatoa album, nitaalika watu kama hivi.
Ukisema kwamba unashindwa kuarrange vitu vizuri, that means unataka kuniambia uko chini ya management au?
Na management kubwa tu, afu haiko Bongo. Mimi mmoja kati ya wasanii ambao wanasimamiwa na watu ambao wako nje, wako Switzerland, watu wanaosimamia mimi. Delaika management kubwa big time. Lakini tunaweka mipango. Ujue album sio kinyonge tu. Hapa ni budget, ujue watu wametumia venue, wameandaa muziki, matakataka yote kuuza album iwafikie mashabiki mtaani, umenisoma? Kwa hivyo ni vitu ambavyo tuko tuna arrange vikae sawa.
Kutoka MK, homeboy sana.
Yeah.
Hood sana, lakini najua kwamba kwenye familia yenu mna talents nini na dogo naye yuko kwenye muziki. Vipi kumsogeza dogo? At least hapa ulipokuwa unafika, labda dogo na mawazo gani ya kumsogeza?
Mdogo wangu ni designer. Na ukiona mimi nguo nimevaa hivi ndio nimevaa kwake. Unajua wewe mimi nilikuwa nafanya fashion na imbo kuna fanya fashion. Mdogo wangu ndo ana kipaji, anajua kuchagua nguo, anachagua nguo kali. Kwa hiyo nikamtafutia mazingira kwamba naye awe kwenye nafasi. Sasa anamvalisha Diamond Platnumz, ananivalisha mimi. Unyama kama huo unafiana na wewe, tafuta msanii yote uone kama kuna msanii kapendeza hivi. Hamna. Ni vitu vya tofauti, ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo ina maana tunapeana nafasi. Mimi naimba, mdogo wangu anafanya fashion. Tunapeana nafasi. Na ukiangalia kweli kila mtu anasogea. Mdogo wangu anapiga hela, anauza nguo, anauzia Watanzania wengi, na mimi pia niko kwenye sehemu yangu, nafanya michongo yangu, muziki wangu nauza, unawafikia watu. Mwisho wa siku sisi wote ni watu wa Iringa, Makambako, Njombe, Makete, kote nyumbani, nyanda za juu kusini, vyote ni nyumbani. Kwa hiyo tuna represent. Haijawahi tokea watu wako proud na sisi. Umenisoma? Waga nasikia raha sana nikisikia namuona presenter anatokea Iringa. Yaani man, kutoka moyoni naona da presenter anatokea Makambako, naona najisikia amani kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo zilisahaulika. Akina mama wanatokea huko na hawakuwahi represent na walikuwa na majina makubwa. Ila sisi toka wadogo mpaka leo tunapigania na tunaweka mkoa wa Iringa juu huko kwenye ramani sasa hivi. Mimi hamna show itaenda Iringa tamasha kubwa asimita Ice Boy. Na nikienda kinawaka. Wewe angalia Wasafi Festival za mwaka jana. Nipo Iringa nimekiwasha mpaka viongozi wameniita waambia down. Kweli hapa ndo wanapotokea. Inabidi iwe hivyo na tour yangu ambayo naifanya Iringa.
Kwa sababu ya charity. Nafanya tour, hela itakayoingia nasaidia watoto yatima, nasaidia watu wasiojiweza, vilema, Iringa, Mafinga, Makambako na Njombe. Kote lazima nipite, nafanya show, hela itakayoingia club, nafanya charity. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wasanii wengine wa kibao, wakali wote wakubwa ambao nawajua. Kwa hiyo niko naweka mambo sawa mwaka huu kabla hujapinduka, nafanya tour yangu Iringa.
Much respect sana Ice Boy.
Ozama.
Yeah, much welcome. Yeah, nashukuru sana mama. Yeah, poa poa, asante sana. Yeah, nilikuwa na mwanangu anamuita Ice Boy, anasema kama unajikuna, right? Yeah, ngoma inaendelea kutisha sana. Cha kufanya wewe endelea kumsearch kupitia YouTube, search kama unajikuna Ice Boy. Yeah, much love yo. Yeah. Sana bro.